Rostam alitokea akiwa kwenye baiskeli huku ameshikilia ua mkononi, na ndipo rafiki wa Suman akamwambia, huyu ndo mwanaume wako, mbona amekuja kwa baiskeli? Suman akajibu, ndio mwenyewe, ndo huyu aliyeko kwenye picha. Rafiki yake akamwambia, basi umechemka shoga yangu. Suman akamuuliza, unamaanisha nini? Rafiki yake akamwambia, kwanza amekuja kwa baiskeli, wewe unategemea atakuwa ni mtu wa aina gani? Yaani unachagua boyfriend asiyekuwa na chochote? Ndipo Rostam akaja na kimbia akamwambia Suman, samahani nimechelewa, hili ua ni kwa ajili yako. Suman akalipokea na kusema asante. Rafiki wa Suman akasema, umenunuliwa ua la shilingi 2000 na wewe unapokea kweli? Rostam akasema, niliona nimechelewa kwa hiyo sikuweza kununua kitu kingine cha ziada. Rafiki wa Suman akasema, ulitegemea nini wakati umekuja kwa baiskeli? Si lazima uchelewe. Rostam akasema, ni kweli unachosema ni sahihi. Rafiki wa Suman akasema, ni kweli ni kwa sababu ya kuchelewa au ni kwa sababu huna hela ya kununua kitu chochote? Rostam akasema, hapana, sio hivyo. Suman akamwambia rafiki yake atulie, lakini rafiki yake akasema, nisikilize Suman, huna haja ya kutoka na mwanaume wa aina hii, yaani unapoteza muda wako, ni bora unifuate twende wote. Mpenzi wangu anakuja huko, tutakula, tutakunywa na tutafurahi. Suman akasema, nimekuja hapa kwa ajili ya kukutana na huyu, kwa hiyo nitatoka naye, na wewe kwa vile mwanaume wako anakuja, basi nenda kakutane naye. Rafiki yake akasema, sawa, nakwenda, lakini kama kuna tatizo lolote unicheki. Akaondoka, na ndipo Suman akamwambia Rostam, samahani sana kwa maneno ya rafiki yangu, huyo ndo tabia zake zilivyo. Rostam akasema, hata usijali wala sijali alichokisema, tunaweza kuondoka. Suman akasema tuondoke. Wakaondoka, wakafika kwenye mgahawa wakakaa. Rostam akasema, unajua wewe ni mzuri wa kuona moja kwa moja kuliko kuona kwenye picha. Suman akasema asante. Rostam akamwambia, hata hivyo kuna kitu nitaka nikuulize, unahitaji mwanaume wa aina gani awe kama mchumba wako? Suman akasema, namtaka mwanaume yoyote lakini anayejielewa. Unajua katika dunia ya sasa watu hawasaidiani kihisia, kwa hiyo namtaka mwanaume anayejielewa, muungwana na aliyetulia kihisia, haijalishi kama ana hela au hana. Rostam akamwambia, nimefurahi kusikia hivyo, mtazamo wako ni mzuri sana. Sasa vipi, tunaweza tukaagiza chochote? Suman akasema sawa, na Rostam akamuita mhudumu. Baadaye walipokuwa wanarudi walikutana tena na rafiki wa Suman njiani. Rafiki wa Suman akasema, nyie tena mnakwenda wapi? Suman akasema, Rostam ananipeleka sinema tukaangalie movie. Rafiki wa Suman akasema, oh, kumbe mnakwenda kuangalia movie. Lakini kaka, kumbuka umekuja kwa baiskeli. Je, utamchukua kwa baiskeli au utampandisha daladala? Lakini ghafla mchumba wake alitokea ndani ya gari la kifahari. Rafiki wa Suman akasema, tazama mpenzi wangu amefika. Alipowafikia rafiki wa Suman alimwambia, tunaweza kuondoka? Mpenzi wake akasema, tunakwenda wapi? Akampatia Rostam funguo na kumwambia, bosi, funguo za gari lako hizi hapa. Rafiki wa Suman akashangaa na kusema, huyu ni bosi wako na hili ni gari lake? Mpenzi wake akamwambia ndiyo, na magari mengine yote ambayo huwa unaniona nayo ni ya kwake, kwa sababu mimi ni mfanyakazi wake, nafanya kazi katika kampuni yake. Rafiki wa Suman akamwambia Rostam, sasa kama una magari mengi, kwa nini umekuja na baiskeli kukutana na Suman? Rostam akasema, kwa sababu kama ningekuja na gari la kifahari kila mwanamke anaweza kunipenda kwa sababu ya pesa zangu, na mimi nilitaka mwanamke atakayenipenda mimi na sio pesa zangu, na leo nimempata huyo mwanamke Suman ananipenda mimi na sio pesa zangu. Na ndipo akamwambia Suman, tunaweza kuondoka zetu? Suman akamwambia ndiyo, na wote wakaondoka. Niambie umejifunza nini kwa kisa hiki, na niambie unanifuatilia kutoka nchi gani na mkoa gani. Mimi ni Director Mo. Ciao.